Sasa na utulivu ulioko pale, aje khariji alipue bomu ili awaue wale askari wanaosaidia watu tu pale kuongoza njia, kama ile iliyofanyika siku zile. Yani mita hata si takriban haifiki kilomita 1 na kaburi la Mtume sallam. Mtu aenda kulepua pale, afe na watu wamefunga wataka kufuturu. Kisha watokee watu waseme yule mashallah shahidi, yule shahidi. Ni mwapima vipi lakini mambo? Yule ameleta hofu ndani ya Madina, wakati Mtume sallam amewalaani wenye kufanya hivyo katika mji wa Madina. Nakwambia yule ankufa kwa kuwaua Waislamu wamfunga, waongojea kufuturu. Utakwenda kumjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Wallahi khawarij ya akhi, subhanallah. Khawarij wana matatizo na wako humu wengi, wamo humu wengi sana, nyi hamjui tu. Si lazima wawe wale lepua lepua wale vichwa vyao vibovu. Watu walio na itikadi kama hizi wako wengi tu za kikhariji. Waweza kuwa wewe umo lakini hujui, kwa sababu ni mambo yameenea sana, hasa katika asri ambayo kumeenea jahal. Mtu asifiwe bwana akiwa mkorofi ndio yuasifiwe huku kwetu. Yule bwana katika historia yule alikuwa hataki mchezo bwana, kimtukana kweli yule kiongozi. Asifiwa, shujaa yule bwana. Leo imekuwa yani inqalabat almawazin, yule anayewaelekeza watu kuwa simwage damu, watu wafanye utulivu, hakuna faida katika haya mambo ya nini, balaa hizi, mutaharibu amani. Wewe onekana nani? Mnafiki yule, si hivyo? Ndio hivyo. Lakini yule anakuja takbir, toka. Kunani baba? Uwa, sijui fanya. Usikia maneno haya? Mwanamume kidume kile. Kidume. Mizani gani mwapima mambo? Tena pale chini wale wasikilizaji, zile takbiri zitakazopigwa vile utashangaa. Mtu yuwazungumza maneno ya uharibifu kabisa katika mujtamaa. Hivi mwafikiria kwa mfano kusingekuwa na amani hapa tulipokaa, tungelikuwa tusoma sisi namna hii? Alhamdulillah, tufanya ibada. Wewe untoka alfajiri nyumbani, huna wasiwasi, kwenda zako msikitini, wamwabudu Mola wako na amani kabisa. Watu wataka kichafuka kisha wazunguke wale vijana na mijipanga yao wale. Wamekula vidude sijui vidude gani wale. Akikuona yeye wakata tu. Hana raha mpaka aone damu imwage. Hata akachukua kile anachokitaka kwa yule mtu hajatosheka bado, mpaka amwage damu yeye. Hivi ndio watu wataka? Pima mwenyewe sasa.